Alikiba.
Kumzungumzia Alikiba, mimi naweza kumzungumzia Alikiba? Unafikiri? Hapana, labda mngemuuliza Abdu Kiba.
Sawa, tunaye kijana kutoka Mtwara, Kondeboy, Harmonize.
Mwandishi mzuri, pia ni mwimbaji mzuri, anaandika vizuri.
Tumalize na Simba anajiita, afu ni Diamond Platnumz pia.
Simba mkubwa, Simba Zee au Simba mdogo?
Hapo sasa tutarudi kwa Harmonize tumuulize, mtu kaushe kwa maliza na Simba unayemjua wewe.
Harmonize Tembo.
Harmonize Tembo, lakini Simba Zee imetoka huku tena.
Alafu mimi ngoja na wasiwasi kitu kimoja. Hivi Harmonize Tembo, Diamond Simba.
Rayvanny Chui.
Tembo na Simba na Chui waliwezaje kukaa hivi miaka miwili mitatu, ila tuachane nayo.
Lakini sasa hivi game brother inataka inama kidogo, shika magoti.
Sasa kama nitakwambia wewe inama ukainama fresh, nitaimba hivyo, lakini kama nikikwambia inama umesimama tu, mimi siwezi nikaimba hivyo.
So haitakuwa hivyo.
Unajua tusitaje staili za chumbani alafu tukasema eti ni wimbo wa mapenzi. Nyimbo ya mapenzi, chura njoo nikutume wewe nenda, kamwambie kuna mwanaume anakupenda. That's nyimbo ya mapenzi. So fanya kama hivi, fanya sijui kama unajileta kwa juu, sijui fanya sijui kama ifinyie kwa ndani. I swear jamani.
Another day, another time. Karibu kwenye Mwendo Kasi Exclusives kama kawa wiz, kama kawa si kazi yetu ni moja tu, kufika kitaani na kupiga story na watu ambao tunafahamu kwamba inabidi unatamani kuwasikia na kuwafahamu pia, lakini ya leo hautajutia kwa sababu naamini pia umemiss kama mimi ambavyo nilikuwa nimemiss pia. Tunaye hapa leo kupitia Mwendokasi Exclusive. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook, lakini pia I got my brother from another mother behind the camera, anaitwa Director MK. Here we got 20 asilimia ile 20%, asilimia 20 tunazo leo hapo. What's good brother?
Ah, right.
Bana, kitambo sana yani toka kuwa shabiki mpaka leo tumekutana. For my side na feel kama niko blessed sana kwa sababu niliwahi kuwa shabiki na leo nakuwa blessed kuja kukuhoji for the first time. Hongera sana pia.
Barikiwa.
Alright, umesukuma game kwa muda mrefu sana tangu enzi hizo ambazo nimekuwa shabiki mpaka leo pia. Game imechange bro.
Yeah, naiona. Naona imechange kabisa.
Izungumzie kwa uchache changes zake. Kama ni negative ongea katika negative, lakini pia positive ongea katika positive.
Yeah. Muziki sasa una pesa nyingi, alafu watendaji kazi wake ni wavivu kufikiria muziki. Yeah, hizo ndo changes zake.
Watendaji wake wavivu
Fikiria na kutengeneza muziki.
kufafanua.
Tungo nyepesi, muziki hauishi. Yeah.
Unadhani kipi ambacho kinasababisha mziki wetu sasa hivi kuwa na tungo nyepesi? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mashabiki ndio wanavyotaka ama wasanii waliopo katika sasa industry ya sasa hivi rotation ndio wanaosababisha mashabiki wakubali muziki wenye tungo nyepesi au tungo laini?
Umeona, kwani unafikiri Taifa Stars watu hawaipendi? Lakini bado watu hawana imani nayo kwa sababu ya vile ambavyo mapokeo. Tunacheza na vitimu hadi vidogo vidogo, sometimes tunatoa navyo suluhu hadi tunafungwa. Kwa hivyo iko hivyo. Alafu ukizungumzia swala la muziki wenye tungo nyepesi, muziki wenye tungo nyepesi ndio ule muziki ambao hauishi. Unalazimishwa kupigwa kwa mara nyingi kwenye radio ili mradi hata kama wewe usipoimba akili yako hiyo inaimba. Alafu wewe unataka kusema kwamba eti mashabiki ndio wanataka muziki huo, na wakati huo unawalazimisha kuwasikilizisha muziki huo. Washabiki wanajua kizuri na kibaya. Yeah.
So kukubali ni kwamba wanalazimishwa kutokana na promotion, na hii nahisi inaenda kwa baadhi ya wasanii. Sitaki kuamini kama ni game nzima.
Ndio maana nakwambia ujinga hauwezi kusapotiwa bure. Ujinga hausapotiwi bure. Wewe ukiimba nyimbo nyepesi kama wanazoimba hawa, huwezi kutoka hata siku hii. Lakini ukiimba nyimbo kama ninavyoimba mimi, hata kama wewe hausapotiwi utatoka. Kwa sababu ni ngumu sana kumtoa 20% kwenye moyo wa Mtanzania aliyempokeaga zamani. Yeah.
Alright, exclusive ya jana ilienda mbali sana ambayo tulisikia Hussein Machozi anasema game sasa hivi imekuwa ya watu wachache sana na kuna baadhi ya mameneja ambao wanamiliki muziki kwa sasa hivi. Kwa upande wako wewe unadhani hiyo iko sawa pia? Kuna wachache ambao wanamiliki muziki then wanasababisha hata wa madogo ambao wanakuja chini washindwe kuufikia ule muziki ambao wanatakiwa wafike hata kama wana kiwango kikubwa sana vipaji.
Tunakoelekea sipajui, lakini naweza nikazungumza sana kuhusiana na tulipotoka kwa sababu na mimi nilikuwepo. Muziki sio mali ya shetani. Sawa sawa. Lakini leo hii tunaaminishwa ni mali ya shetani kwa sababu kinachoimbwa ni dalili tosha kwamba kinatoka kwa shetani. Sometimes unaweza ukahisi kama vile shetani mwenyewe ndo ameshika maiki. Ukisikia baadhi ya nyimbo unaweza kusema shetani mwenyewe kashika maiki nini? Mtu anamkataa Mungu kinoma noma kwenye maiki. Mtu anaimba matusi kinoma noma. Kwa hiyo ile ndio muziki ya shetani. Lakini muziki inayopigwa kanisani, muziki inayopigwa na kwenye madrasa,
Yaani tungo mpaka inasababisha sometimes waze labda shetani ndo kashika mic. So zimekuwa too much, right?
yeah. Unasikia mtu anakuambia nampa papa, sijui leta ukuni. Yaani mpaka unashangaa unaona sasa hivi haya mambo yanakuaje? Kweli ni fasihi mpaka udadavue sometime, lakini mbona pako peupe sana? Yeah. Alafu ndo eti kuna mwingine anamkataa Mungu kabisa. Eti mimi si huyo Mungu wenu simjui, sijui. Hivi unafikiri hata shetani mwenyewe anapenda kucholeshwa kama hivyo? Unajua unaweza ukafanya kazi mpaka shetani akaona wewe uko na mimi, achana na mimi bwana. Maana hapendi kucholeshwa. That's why amejificha, yuko deep. Anyway, tuachane na mambo hayo. Kwa hiyo sisi tulioko hapa, mimi hapa 20%, niko na kijana wangu namsimamia. Anaitwa Isha EBL Dracula. Tumekuja kufukuza matusi. Tuko wengi tu. Hapa mnatuona tuko wawili. Sisi ni agent kutoka kwa Mungu. Tunaweza. Si hatupati tabu kupata riziki. Hata tusipotoka kwenda mbali na nyumbani, basi tutaokota mlangoni. Kwa sababu tuna imani. Yeah.
Sawa sawa, tutafika kwa msanii wetu bana. Umesema naitwa?
Dracula EBL.
Sawa, tutafika kwa mwana. Naye kakaa sana katika pigo zile zile za 20 Power, au sio? Eh bana, 20 Power tuzo tano is not easy. Yani haikuwa kitu kidogo sana. Hivi zile zimeacha historia gani kwenye muziki wa 20%?
Zimeweka historia. Yeah. Ni kitu kizuri sana kama unafanya kitu alafu ukaona kuna watu walithamini na kugundua mchango wako kwao, na wakaamua kukupatia kitu. Wakongo wanasema kado, zawadi. Ile inaleta faraja, hasa zawadi aina ya tuzo inakuwa ni nzuri sana. Yeah.
Bado zipo zile tumezichongea kabati nini fresh.
Yaani unafikiri zinaweza zikawa kwa nani? Zile ni tuzo za 20%. Yeah, haziwezi kuwa kwa mtu yoyote. Haziwezi kuwa kabatini kwa Alikiba.
Zitabaki kwa 20.
Kimanzichana.
Haina noma bana. Eh bana, 20. Sema kipindi kile walikupa bado hawajaanza kupeana kishikaji.
Hey, walivyopeana kishikaji simuona mpaka wakavunja majukwaa. Mpaka tuzo zenyewe zimepotea, sijui zimeenda wapi. Hivi sasa hivi zikija sijui zitaitwa wapi? Kimanzichana Awards. Sasa hivi itakuwa Kimanzichana Awards au tena kule Kilimanjaro. Sasa hivi itakuwa Manyara, Ngorongoro Awards au nini? Yaani sijaelewa. Au itakuwa Bagamoyo.
Bagamoyo Awards.
Nafikiri zitatokea chuo cha sanaa. Siku hizi zawadi zote zinazohusiana na muziki zitatokea chuo cha sanaa. Hakutakuwa na ubabaishaji kwa sababu wote kule wanajua muziki, wanajua sanaa zote. Wanajua sauti, wanajua mashairi, wanajua vyote. So I think so.
Ila tuachane na hizo joke, turudi kwenye issue zetu ambazo zimetuleta hapa. Yeah.
Sema kama mkongwe na ambao uliwahi kunufaika na faida za tuzo pia, ningependa uniambie kuna umuhimu bado hizi tuzo kuendelea kuwepo kwa sasa hivi Bongo?
Sio tuzo za mziki tu, tuzo za filamu, za mziki, sijui za sarakasi zinatakiwa ziwepo kila sehemu, sio Bongo tu. Yeah. Si wapo watu wanaomwaga jasho kufanya vitu. Kimfano kama mimi nilipata tuzo kwa jasho langu, nimeimba Tamaa Mbaya, yani ni marumbano, nyimbo ambazo zinamkomboa mtu kifikra. Nyimbo nyingine zinamburudisha mtu. Kwa hiyo lazima mtu kama mimi nipate tuzo, au watu kama mimi tupate tuzo. Kwa hiyo kuna umuhimu. Tuzo ipo, upo umuhimu. Kama ilivyokuwa umuhimu kila mechi inavyoisha kuna mchezaji bora wa mechi na anapewa katuzo kake. Yeah. Inakuwaga hivyo.
E bana, ina noma. Leo 20 ana msanii wake ambaye inabidi watu wamfahamu pia kupitia kamera ya Mwendokasi TV, kama ni the first time utaweza kumuona pia. Kipi ambacho unahisi kimepelea kwenye game alafu mwanetu anaenda kukifix?
Unajua kuna siku moja katika maneno yake mengi Dudu Baya nilimuelewa kwenye pointi moja kubwa. Alisemaga mziki ni keki kubwa. Yeah. Unaweza ukakaa pembe yoyote ukala bila kufika aliko mwenzio na ukashiba. Ikiwa na maana wewe unaweza kuelimisha, kuna mtu anaweza kupotosha, kuna mtu anaweza kufundisha, kuna mtu mwingine mwanasheria. Unajua kwenye huu mziki tunao wanasiasa, tunao walimu. Nafikiri unanielewa. Tunao wanasiasa ambao mziki yao wanaimba muziki ya kawaida alafu baadaye lazima aimbe na siasa kidogo. Sijui wewe umefanya nini, sijui kitu gani na yeah. Tunao walimu, tulikuwa nao walimu na bado tunao walimu. Tulikuwa na kina Fondesele, tunao mpaka leo, hatujui kama wanaendelea au vipi, lakini walimu hapo. Mimi mwenyewe ni mwalimu vile vile, maana mimi nishaandika wimbo wangu wa Tamaa Mbaya kwenye shule za msingi na sekondari zisizopungua hata 6 sijui. Ushaona? Kuna watu ambao wapotoshaji, kwa sababu hakuna nzima bila mbovu. Ukisikia nzima ujue kuna mbovu hapo. So huyu bwana haji kufiti labda pengo la mtu wala nani, hapana. Huyu ni Isha dunia nzima, EBL yeye tu, EBL Dracula ni yeye dunia nzima. Cha pili ni kivuli chake. Kwa hiyo yeye anakuja kama yeye, ata perform kama yeye, atasimama kama yeye. Ukitaka kumjua yeye, sikiliza kwanza Wape Wembe au tazama Wape Wembe. Ukitoka kutazama Wape Wembe utafuata nyingine nyingine nyingi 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 nyingi.
Sawa sawa, tupige na EBL Dracula, leo tupige naye story pia, akiwa ni msanii mpya kabisa kutoka kwenye mikono salama kabisa ya 20%. Mimi namuita mwalimu pia kama alivyosema, sababu katufundisha kwa ngoma nyingi sana pia. Oi, ni aje?
Mambo vipi?
E bana fresh, tusogee kidogo hivi tupige story vizuri, au sio? E bana fresh, mzuka.
One happy.
Siku ya kwanza nakutana 20% ilikuwa wapi? Au ndo mambo ya kindugu 20 kamwangalia mwanae ambao anaendana, afu kaona mimi namdropisha wewe hapa. Hebu maliza utata, mlikutana wapi na 20 na akakuamini vipi?
Mi nadhani kama angeangalia ndugu, basi mi nisingekuwa hapa nilipo, nisingeweza kukutana naye kwa sababu mi nimekutana naye katika mazingira ya muziki. Kwanza nilianza kuwa shabiki yake, then nikaja kuwa mwanafunzi wake. Sasa pia ni mwanamuziki mwenzake, ndio maana ananileta kwa Watanzania waweze kuelewa ninachokifanya. Na kwa mikono niliyotoka, sidhani kama kuna swali. Tazama Wape Wembe utaelewa.
Kapu la muziki limejaa vitabu yani, kwa sababu kama ungepewa nafasi ya kutoa kitabu kimoja ama sio kukitoa, kikae makini sana, kwa sababu EBL Dracula anakuja, so inabidi wachukue tahadhari mzee, yani waangalie sana, na kama ikiwezekana hicho kitabu inaweza kikatoka kabisa afu kafix nafasi yake. Ni nani ambaye yuko pale?
DRUCULA EBL Dracula. Nadhani ni timu ambayo inakuja kufukuza matusi. Tunajaribu kufuta wanaoaminisha uongo kwamba tusitake kudanganyana, muziki mzuri sasa haupendwi. Basi lazima utaje sehemu fulani za mwili wa binadamu ndiyo mtu afate muziki wako. Lengo ni kutaka kufukuza matusi na kurudisha mziki ambao utakufanya wewe ukae baba, mama, watoto na wajukuu mkitazama mziki mzuri.
Wabongo wana tabia moja bana, huyu jamaa anaongea sana afu haoni uwezo wake. Sawa, ngoma wataenda kutazama, lakini let's matter this case tumalize hapa hapa. Mwanangu wa kapela watu wanapenda sana. Hem, maliza mchongo, mimi naacha mic hii hapa.
Shida imegonga mlango, pengine either. Jifunze kuwa humble for your neighbor. Dhiki imerejesha mabango na way back. King of Jungle na kupiga way back.
Naona height 20 anakazia ile wiper. Sasa 20
Ukisikia wepa ujue mabanzi hayo.
tunafukuza au sio?
Kukata wenge. Ya kukata wenge ni wepa. Pa pa. Yeah.
Eh bana, 20 umekaa kwenye game muda mrefu sana. Ningependa uniambie kitu gani ambacho unachukia sasa hivi kwenye muziki wa sasa na utamani pia EBL Dracula pia aje apitie huko.
Hata wakati tunakuja nilimuuliza unapenda kuonekanaje? Yaani muonekano. Akaniambia mbona hivi hivi nilivyo naonekana fresh nini na nini? Nikamwambia hapana, they need you to change. Akaniambia kama ni hivyo mimi nitaacha muziki. Akaniambia kama ni hivyo mimi nitaacha muziki. Nikasema that's good. Kwa sababu kama tukiamua kubadilika kufanana sisi wenyewe, nani atakayetaka kufanana na sisi? Yeah. Sisi tunao uwezo wa kuwa na timu inayofanana na sisi tulivyo, au tukawa na watu ambao hawakuwahi kubadilika, hawakuwahi kubadilishwa, hawajawahi kuwa na domestic hair, hawajawahi kuvaa heleni, hawajawahi kuvaa vikuku. Yeah. We mwanaume kifua kinenepi unanenepa makalio. Ndio nini? Ah. Jazia kifua bwana.
Eh bana, EBL sasa hivi unaingia kwenye game, lakini pia ningependa kufahamu msanii gani ambao unamtazama sana wakati unatafuta chance mpaka sasa hivi ushapata gap na nafahamu kwamba hii ni mikono salama pia utaenda kufika sehemu. Msanii gani ambao unamtazama sana mpaka sasa hivi bado unamtazama pia?
Huwa sitazami mwanamuziki, huwa natazama nyimbo nzuri na kuzisikiliza pia.
Nyimbo tatu kale ambazo ushazitazama na unaamini yes, mimi naweza nikapita humu na zinafanya vizuri pia, so wategemee kitu kama hiki.
Sina nyimbo tatu ambazo zinaweza zikanifanya nikazitaja kwa wakati huu. Wakati huu hakuna nyimbo. Wakati huu hakuna nyimbo. Na kazi ni zile ambazo ziliishi, zipo, tamaa mbaya, starehe, nikusaidieje. Hata nyimbo ya mapenzi pia sio mbaya, ukiimba mapenzi usiimbe matusi. Zeze.
Kama wanipenda kaninunulie zeze. Yeah, that's wonderful song. Yeah. Ni ya mapenzi hiyo, lakini so inama iweke hichi sijui chutama sijui fanya kama unafua. Ah, jamani, mnatuchanganya, mnatutia msibani.
Oya 20, mimi na wasanii watatu naomba uongelee kila mmoja na wasifu wake, au sio? Tu sawa eh? Alright, so na wasanii watatu naomba kila mmoja umuongelee wasifu wake. Sawa. Tuanze na msanii wa kwanza. And of course hawa ndo wanakaba sana zile namba tatu. Sitaki kuamini kama kwako pia ni namba tatu bora, lakini ningependa uongelee na watu wanaotazama pia waweze kuelewa unavyowachukulia na kuwaona katika game ya muziki wa Bongo Flava mkiwa mmeitoa mbali sana. Tuanze na msanii namba 1, Alikiba.
Kumzungumzia Alikiba, mimi naweza kumzungumzia Alikiba? Unafikiri? Hapana, labda mngemuuliza Abdu Kiba. Hilo swali, unajua wale ndugu wanajuana sana. Ila sio mbaya, haizuru nikasema kwamba ni mwanamuziki mzuri. Yeah. Yeah. Inatosha au unataka niwe mnafiki?
That's all, yani mwanamuziki mzuri.
Moyo wangu jibu langu ndio hilo, ni mwanamuziki mzuri. Yeah.
Sawa, tunaye kijana kutoka Mtwara, Kondeboy, Harmonize.
Mwandishi mzuri pia ni mwimbaji mzuri. Anaandika vizuri. Yeah. Kuna hapo Alikiba ni mwimbaji mzuri. Mwandishi na mwimbaji mzuri. Yeah.
Tumalize na Simba anajiita, afu ni Diamond Platnumz pia.
Simba mkubwa, Simba zee au Simba mdogo?
Hapo sasa tutarudi kwa Harmonize tumuulize, mtu kaushe kwa maliza na Simba unayemjua wewe.
Harmonize Tembo.
Harmonize Tembo, lakini Simba Zee imetoka huku tena.
Alafu mimi ngoja na wasiwasi kitu kimoja. Hivi Harmonize Tembo, Diamond Simba.
Rayvanny Chui.
Tembo na Simba na Chui waliwezaje kukaa hivi miaka miwili mitatu, ila tuachane nayo. Diamond Ni mwanamuziki mkubwa kwa sasa Tanzania na East Africa. Yeah. Yeah.
Anawakilisha poa pia kwenye game, au sio?
Anawakilisha, ana juhudi sana yule kijana. Yeah.
Haina noma bana, najua wengi tumeshaongea, wamemwona EBL Dracula na mapokezi pia naamini yatakuwa mazuri, lakini wengi wanajiuliza ukimya wa 20 ulisababishwa na nini?
Ukimya unatokana na kukaa kimya. Yaani ukimya siku zote unatokana na kufunga mdomo. Kufunga mdomo ndio kunasababisha. Yeah. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko kimya, lakini kazi zangu zilikuwa zinaendelea kupiga kelele kwenye nyumba za watu. Ila mimi kwangu watu walichokuwa wanakitaka ni nyimbo mpya maybe. Kwa hiyo wakati ule nilipokuwa kimya, kweli palikuwa kimya. Yeah. Yeah. Now we are in coming back. Kuanzia kipindi cha corona tulitoa ngoma ya corona. Baada ya hapo nikatoa wimbo mwingine wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli ule. Yeah, sasa hivi nataka kutoa, aidha nitatoa Ukomona ya Ngoo au nitatoa wimbo unaitwa Nyumba ya Amani.
Ni kule kule kwenye nyimbo ambazo zinaishi zile.
Yeah. Yeah, hata huo wimbo ambao nimeimbia mheshimiwa haukuwa wa kampeni, bali ulikuwa ni wimbo wake kama yeye anaweza akaishi nao hata Chato baada ya miaka 5 hii.
Lakini sasa hivi game brother inataka inama kidogo, shika magoti.
Sasa kama nitakwambia wewe inama ukainama fresh, nitaimba hivyo, lakini kama nikikwambia inama umesimama tu, mimi siwezi nikaimba hivyo.
So haitakuwa hivyo.
Unajua tusitaje staili za chumbani alafu tukasema eti ni wimbo wa mapenzi. Nyimbo ya mapenzi, chura njoo nikutume wewe nenda, kamwambie kuna mwanaume anakupenda. That's nyimbo ya mapenzi. So fanya kama hivi, fanya sijui kama unajileta kwa juu, sijui fanya sijui kama ifinyie kwa ndani. I swear jamani. Iko hivyo. Mimi nachukia sana nyimbo mbovu, na nyimbo mbovu sio zile zenye midundo mizuri siku hizi. Yaani nyimbo mbovu ni zile zenye midundo yani mizuri kinoma, yani sio zile zenye midundo mibaya. Yaani siku hizi nyimbo mbovu ina beat kali, bonge ya video. Yeah. Yeah.
Sawa sawa brother, naomba umalize utata. Sometimes inakuwa ni maswali magumu, lakini kwa sababu ni perceptions za mitaani inabidi tuulize tunapokutana na nyie. Ile ambayo ilitokea mitaani na watu wakaongea pia, of course hata mitandaoni pia ilikuwa inazungumziwa sana kwamba 20 kilichomshusha ni matumizi ya kupindukia ya vilevi. By the way, maliza utata kupitia Mwendokasi TV.
Yeah. Unajua mi watu hawanijui ila wananisikia. Wengi wao, hata wewe pengine hatujai kuonana ndio kwanza leo.
Oh yeah, shabiki kabisa ndo nakuona leo.
Yeah, sasa umeona. So habari za kusikia zinatengenezwa. Hata nyinyi ambao mko na hizi YouTube channel, kuna watu kabisa huwa wanatumwa kwa ajili ya kuwachafua wanamuziki. Yaani yupo mtu anakumiliki mtu kama wewe. Mwanamuziki anakumiliki mtu kama wewe, lakini kazi yake ni kuchafua wale watu ambao wanaweza wakamzingira. That's why unaweza ukaja kwangu mimi ukaniuliza maswali ya kunipanikisha, maswali ya ovyo. Wapo watu nishawahi kuwakimbiza huko, walikuja kunifuata. Nikamwambia huku mtaondoka wenyewe, hata kuwasindikiza siwasindikize. Mmepotea, mmefika, shauri yenu. Kwa sababu anakuuliza swali wewe ukijibu unaenda kumfagilia mtu mwingine. Yeah, au unamzungumzia mtu mwingine, au all of the time tunauliza maswali kuhusu watu wengine kabisa. Hiyo mimi sifagilii. Wameshaandika mengi mitandaoni. 20 anatumia madawa ya kulevya, amezidiwa, yuko Aga Khan. Mimi nilikuwa nadhani pale TBC sijui nani nani wataenda Aga Khan. Lakini hakuna. Maana wale ndio wangenisaidia kukanusha hilo swala. Au mimi nikajua nyinyi mtatoka mtaenda Aga Khan, au mvosikia 20 amekufa mgenda msibani. Lakini mbona mnabakia kuamini tu na mnapitisha tu? Au amekufa mende? Kwa hivyo vitu vingine hivi mwege mnafikiria. Ni kilevi gani ambacho mimi nishawahi kutumia kikanitoa kwenye reli? Kilevi cha aina gani? Nilikuwa nalala kwenye pipa la pombe? Au nilikuwa navuta tomu la ganja sita? Mimi nilinyamaza tu. Kosa langu ni kunyamaza.
Kuamua kukava kwenye mambo yangu mengine kwa muda fulani, kwa sababu huku ishaonekana vita ni kali, faida hakuna. Vile vile wanataka kuwaaminisha watu kwamba jamii inapenda hivyo, inapenda ujinga. Na mimi nikasema hebu ngoja tuone kwanza hiyo jamii inayopenda ujinga iko wapi. Sasa nimekuwa sina amani, kila nakupita, rudi bwana, rudi bwana, rudi. Nikasema nirudi, lakini bahati mbaya corona ikaingilia kati, nikasema sio mbaya, tukatoa ngoma ya corona. Lakini hapo tayari tulikuwa tuko kwenye coming back na nyimbo ziko tayari, muda wowote watu watazipata. Yeah, lakini hizo rumors zote zinazoendelea huko, hizo zote zipo kwa faida ya watu wengine. Yaani kuna watu wanaonufaika na hivyo. Sawa sawa na wewe ukisikia 20 sasa anarudi, alafu wewe hujazoea kuandika nyimbo, huandikaji nyimbo vizuri, unapendwa tu without any, yeah? Haujulikani wewe sababu ya wewe kuwa mwanamuziki ni nini, lakini unapiga piga tu kelele mwanamuziki, unapiga piga tu kelele. Sasa ukisikia wanamuziki wenyewe wanataka kuja, lazima uchanganyikiwe. Au unaposikia wanamuziki wenyewe wamekaa kimya, lazima uchukue sildi au na misumari ugongelee kabisa pale anapotakiwa kutokea. Ndio maana hata bifu yangu mimi na Manuota ilisapotiwa sana kuliko hata ugomvi wenyewe. Yaani ilisapotiwa bifu kana kwamba hadi wote akapewa na tuzo bila sababu, bila kufanya ngoma. Sawa sawa, yaani ili mradi tu wamvute upande wake kwa sababu anajua 20 bila wote aendi wapi. Je, Mungu akimuua wote akachukua, kwa hiyo na 20 naye amekufa. Acheni kuwaaminisha watu ujinga. Mwanamuziki anaimba hata kwenye makofi. Na we producer mdogo unaweza kuwa zaidi ya Manuota. Usikwamishwe na maneno eti brother 20 wewe bwana mtu wako, yani mimi hata nikupigieje Manuota ndo nakuwezea. Hamna, try your best. Yeah.
Iliwahi kutokea kwa Diamond bana, bila Bob Junior asingetembea, then baadaye akawa prove wrong, au sio?
Wapi sasa?
So right now uhusiano wako na Manuota ukoje bro?
Wimbo wa Corona nimefanya naye. Huo wimbo nilomwimbia Mheshimiwa John Pombe Magufuli nimefanya naye. Yeah. Na hata hizo nyingine ninazokutajia ambazo zipo kwenye coming back zote nimefanyia kwake. Kwa ajili tu ya kuwaelekeza hivyo. Problem na mimi ni mimi na Manuota. Haya, hizo hapo. Supportini basi. Yeah.
Aina noma bana. EBL Dracula, tumalize mchongo wake. Watanzania kwa nini wamsikize huyu jamaa? Maliza mchongo then tuwa convince. Kwa nini wamsikilize huyu jamaa?
Ana haki ya kusikilizwa kwa sababu anajua principles zote za muziki, anajua muziki wenyewe, na pia anao mzigo ameubeba kwenye moyo wake, lazima ufike kwa jamii. Na mimi hapa nipo kwa ajili ya kulifanikisha hilo, kuhakikisha kwamba unajua, usione leo hii wale wazee wa Tanga kunani wale wagosi wa kaya, usione wagosi wa kaya leo hii wanaimba bao kamwita kwenye kochi aje akalie kwenye kochi aje atoe tutuvue tofauti zenu, kwa sababu yale magumu yaliyokuwa yanawasumbua washayatoa. Kwa kilichobaki wana relax. Tanga kunani pale wameshatoa, wauguzi sijui wameshatoa, trafiki huyo wameshatoa, yani majipu yao yote, maumivu yao yote, kile msalaba waliochukua kwa Mungu wote. Kwa hiyo kilichobaki ni kurelax. So ana kitu, lazima nihakikishe hicho kitu kinafika pale kwa jamii. Huyu ana kitu, jamii inatakiwa kifahamu. Yeah, na tunatakiwa tuwaambie jamii kwamba tuwaambie wadau wanaojiita wadau, maana wadau ndio wanaosababisha waseme kwamba eti wa jamii inapenda matusi. Tuambie wadau, jamii haipendi matusi. Kama unabisha kakae kwa mama yako, we mdau, mimi nipite nikutukane.
Hatari sana. Oi, EBL Dracula, nakupa nafasi ya kuongea na Watanzania pia wanaokutazama kupitia Mwendokasi TV leo pia. Neno la msingi kabisa la kuambia, sababu tayari ushafikishwa mjini, ndo mjini pia tushakupokea hivi, so talk to them brother.
Mimi sipo chini ya dalali wa mziki, ila niko chini ya mwanamziki na fundi wa mziki. Kwa hiyo hata muziki wenyewe kabla ya kufika kwa wananchi umechujwa na ukachekechwa. Kwa hiyo Operation Kondo, tunafukuza matusi. Subscribe katika YouTube account, kazi ya Wape Wembe utaipata hapo, na kuna kazi nyingi nyingi zinakuja. EBL Dracula, DRUCULA. Subscribe, Wewe shabiki ndiye utakayenifanya mimi niwe mkubwa, na mimi ndio nitakayekuja kukuaminisha ulimwamini mtu aliye sahihi.
Hivi brother 20 huko Instagram?
Kitambo sana.
Kitu gani mieyusho afu kipendi Instagram?
Uwaga sina ninachochukia kwa sababu kila mtu ana utaratibu wa kuendesha akaunti yake mwenyewe. Kuna wanaojiuza kule Instagram, kuna wanaouza kazi zao nyingine, kuna wanaofanya matangazo ya biashara nyingine nyingine. Kuna watu kibao. Sisi wenyewe tunafaidika kama hivi, tunafanya shughuli zetu hizi za muziki, tunategemea sana Instagram. Yeah.
Basi poa bro, kama kuna neno la mwisho ambalo sijauliza na ungependa pia kuambia Watanzania, it's your time.
Wasiaminishwe uongo. Mimi ni mwanamuziki. Before sijakuja kufikiria kukuelimisha wewe, nilishaanza kujielimisha mimi mwenyewe. Kitu ambacho nakukataza wewe, sidhani kwamba eti mimi nitaweza nikakithubutu. Sijui unanielewa. Inasikitisha na inashangaza kuona mwanamuziki, sijui ni frustration, sijui ni nini, anaangukia kwenye madawa kulevya, sijui anaangukia kwenye nini. Hiyo inasikitisha. Lakini wewe utakayesikia 20 sijui anatumia madawa ya kulevya, unatakiwa ufikirie tu, kichwa kilichoandika tamaa mbaya kinaweza kuruhusu? Kichwa kilichoandika maisha ya bongo kinaweza kuruhusu? Kwani lazima niwe mwanamuziki mpaka niufikirie muziki mpaka niingie kwenye madawa? Lazima niwe mwanamuziki? Hakuna michongo town. Mimi ni mwigizaji pia. I can try. Mimi nina biashara pia. Naweza kujaribu kuachana na vyote nifanye biashara tu. Hata kama nikiuza pweza siwezi lala na njaa. Sasa kwa nini upate una data? Wana muziki kibao na kuoneni mnapotea, mnapagawa, mnawaaminisha watu vitu vya kijinga. Ndio maana wanaamini kwamba wakisikia 20 naye anatumia madawa wanaona ni kweli. Maybe 20 hayuko sawa sasa hivi, anafikiria kuhusu game ya Bongo Flava. Mimi hamna, muziki wenyewe nauonea huruma. Muziki wenyewe una ramani ndogo kama kiganja cha mtoto mdogo. Mimi nitaanza kufikiria muziki wa Bongo Flava na wakati natoa nyimbo leo kesho inaiti. Nitaanzaje kufikiria muziki wa Bongo Flava kwa umri huu? Jamani, tupendane jamani, jamani. Da.
Noma sana. Thanks for your time, brother.
Same here.
Mwendokasi TV, asante sana kwa JM John Monga kuwa behind the camera. Mimi naitwa Kida the Best. This is Mwendokasi TV, Mwendokasi Exclusives. We out here.